Karibuni, karibuni to yet another episode ya Unspoken Logic. Hapa ni Drew.
Steve
Charles hapa.
Karibuni, mmetujenga sana, mmetupatia reviews na subscriptions na views pia na comments na calls na wenye mmetuongelesha, mmetuambia 1 2 3.
na calls.
Asanteni sana, lakini mtuongeze hapo subscribers.
Manze hapo kwa subscription manze itabidi kidogo jo tumetusupport. Kama mimi sahii nikiweka status WhatsApp napata almost 200 views. Lakini sasa kwa subscription bado haijafika hata so.
Hata unajiuliza kwani ni wasi wanne wanawatch na simu moja? Wacheni hizo watu wangu, subscribeini bana, subscribeini.
Unajua inanikumbusha venye wasee wali nini, wasee walivote. Kuna msee kwa polling station yake hadi familia
Alienda na jeshi ya mtu 7 na alikuwa na vote moja.
alikuwa na vote moja. Mwache kunidu hivyo. Ni MCA nini?
Lakini asanteni wenye mnatujoin leo na muendelee kuwatch na mshare na wasee huko nje.
Yeah, share, subscribe and like.
Tell a friend to tell a friend, eh?
So mnafeel aje venye mimi nafeel manze ni kaa nimetoka midi.
Since tutoke election.
Manze hiyo period ya election imekuwa refu manze, hata umeshinda home hakuna kitu unadu.
Man. Nilikuwa nangoja tu hizo ma results zitokee. Venye zilitokea hivi kesho yake nilikuwa najiambia niko shughuli.
Kwanza acha hivyo, wale watu walituambia after election na kutafuta. Wako wapi? Jo, hizo masimu shikeni na mpige, tumesota.
Tumesota man.
But
Mlituchocha sana, ndio hii election imeisha.
all in all, by the way, imekuwa ni exercise fiti na unajua saizi unaweza pata msee mwenye ako majuu akijaribu kulogin, as in akijaribu ku Google elections za Kenya, nile nini the bad image iko, lakini sahi this time by the way tumefanya fiti. Kenyans mazee to keep peace, yeah, because that's what's most important here.
Everywhere manze.
So
Yeah.
Yeah, and venye unasema peace is the most important. As much as tuko na peace, the other question tunafaa tuko tunajiuliza as a society, do we really have integrity? Tuko na peace. Na hiyo ndio kitu tunataka kuongelelea leo, integrity in our society right now, sana sana my youth. Do you think we really need integrity to hit our goal kwa life? We kwanza.
So hata before tuende hapo, tuambie watu integrity ni nini. Unajua preps. Kuna watu walikuwa wanasomaga dictionary, hawakuwa wanasoma, na kuna watu walikuwa wanalala, na kuna watu walikuwa wanasoma Bible. Wewe ulisoma dictionary, hebu tuambie integrity ni nini?
Mimi nakwambia, acha nikwambie, kwa nini unataka kujaza akili yako na memory yenye unaweza Google immediately?
Report.
Wacha nikuingilie Google sahi. The quality, wacha nikwambie sahi, integrity is the quality of being honest and having strong moral principles.
Moral principles.
Wewe kwanza una moral principles na hizo ragged zako na shuku.
Mi mbaya. Mi we chorea. So for me, mi naweza sema integrity ni saa ile actions zako, vitu unasema zina align. Like unajua kuna wasee wengi huongea upright, wanaongea mazuri, lakini actions behind the scenes hujui wanafanya nini.
True.
Integrity ni saa ile hizo actions na hizo words zina match, zina align.
Zina match.
Hivyo ndo mi naweza sema integrity ni.
But as much as umesema hivyo, do you think you need them to achieve your goals? Do you even have goals wewe mwenyewe? Ama we ni maniu tu? Hauna goals.
Kuna vision. Acha hata Chalo atuambie kana nikaa amepotea, nikaa ile integrity ni nini bana.
Okay, mi vile naelewa integrity. Integrity, okay, primo, kuna phrase fulani mwalimu wa English alikuwa anapenda kutumia sana. Do the right thing at the right time at the right place, eh? Na I think that's the basis where integrity ina lie, eh? So anything you say, it has to be a positive thing. Alafu just match it with your actions. Vile tu umesema, it has to be matched with your actions. Yeah.
Sasa unajua huyu msee ati anatry kubonga, ndio sasa integrity ikae ni ngori.
Akae bazu fulani.
Akae bazuu. So wewe unaonaje, do you need integrity for you to achieve your goals?
Yeah, basically I think it's vital, eh? Ni vital sana ndio you have to be a person of integrity. Mi place nimelelewa, okay, maparo wangu tumelelewa as in that society, that kind of society. You have to be a person of integrity. Lazima uishi ukijua one day pia utakuwa na familia na unaweza penda pia watu wako ni aje wa grow up in that same nini
Mi nakuelewa pia, mi nimegrow nikijua hivyo, lazima ufanye zile vitu umeambiwa, lazima u live right ndo vitu zi. Lakini jo, nimeishi hii life, naona wase wanaomoka ama wase mambo yao inafunguka na zile vitu wanafanya azimatch, mpaka najiuliza, where is the nini, disconnect iko wapi?
Hawana integrity, manze. Unacheki mse venye anasema hivyo, anasema venye alifunzwa na wazazi wake na familia kuko na integrity. By then I don't think pressure life ilikuwanga inawahit hivo. Maybe pressure ya life ilikuwa inawahit, lakini hiyo social media pressure, unajua kuna social media pressure inatuweka,
Yeah, true.
Eh, mbaya.
manze, inakupiga hivi kiboko, unaangalia hivi unasema huu ni Jemo ana drive sijui nini, unasema na huu guys ndo integrity yake ni zero, alafu anakwambia ni God tu.
Ni God tu. Kila mtu sema ni God.
Huyu God anikujii
Kwani
Sasa unaweza kupata huyu JMO in the outside life, unacheki ni msee enye huyu msee ameomoka, huyu msee anaishi fit, but umjui, hujui vile anaishi.
rada. Mi najua Jemo.
Anaweza kuwa ni msee hayuko uko sure.
behind the scenes anafanya nini? Hiyo ndo tunauliza.
Behind the scenes hujui anafanya nini. So unaweza pata hata ni msee hayuko happy in life yani.
But at the end of the day, mi naweza sema I don't think it really matters for me ku have your integrity, because nikiangalia my leaders, they don't really have integrity. Nikiangalia wase wako na do kwa society, they don't have integrity. Ukiangalia, hebu cut your short.
Nataka kucut short. Kwanza nikikucut short nasemaje? Umetuambia kitu unaweza soma ama unaweza andika. Mbona waste hiyo memory kwa akili? So acha niwasome kitu niliandika. Kuna huyu jamaa anaitwa Warren Buffett. Ni Warren Buffett.
Ule richest man.
Huyu mjamaa na maganji.
Huyo kwanza, huyo sasa ana profit, huyo kwanza sasa ana morals mbaya.
Lakini sikia kitu alisemaga. Ati look for three things in a person: intelligence, energy and integrity. If they don't have the last one, the last one being integrity, don't even bother with the first two.
Huyo tu, wacha nikwambie, don't confuse nini, life philosophies and reality. Hizo vitu zote wase ubonga, do you think they really practice those integrity?
So actions zao hazimatch na words zao hazimatch.
Okay, I cannot really judge. I cannot really judge them, but still ukikaa tu na mse mwenye ako na do vizuri, unajioneanga vituko. Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Mse, ukiangalia tu our leaders, wacha tusiende kwa Warren Buffett, wacha tukuje hapa Kenya, eh? Mse kaa Uhunye, mse kama Ruto, mse kama nani, maybe if you stay with them na uangalie how they conduct their businesses, I'm very sure integrity haiwezi kuwa ati iko hivyo 100. Unaona? Maybe iko, maybe na wajudge wrong, lakini I doubt.
Ama kuna kwagana a bit of a selfish drive behind every successful person.
Success, exactly. Kwanza huyu mse ako na integrity yake ni 100%, lakini ana kakitu hadi sana anaogopa juu hiyo integrity.
Okay, ukiongelea story ya integrity, unajua umemention hawa wase, hawa ni wase wana do. Does it mean that you have to have that much money to be happy in life ama to, 'cause most of these people out here unapata ni msee hata tu kushow wase ni mashow off tu yani, lakini hizo unapata, okay, me in short, integrity is key in life.
Okay.
Yeah, nimelelewa hivyo na si ati ni kitu nilikuja nikafunzwa nika nini, mi mwenyewe have personally nini
Ndio imekufikisha mahali huko.
nasema basically kitu imefisha mali huko, alafu it's not a bad thing, unacheki, we are adults, tunajua kitu mzuri na mbaya, so
Me in the same sense, kuna hii story watu shinda wakiuliza, why do the wicked prosper?
Because they don't have integrity, and if you have integrity, why would I prosper? I think integrity.
So una believe
Mina believe live your life. If you have an opportunity, opportunity ikirashia mpaka kule Russia irashie,
hiyo joke ni
hapo
unapata?
mbaya, hatutaki.
unachachisha sasa.
Hatutaki, utafanya tupoteze answers, nini, subscribers wata lost bana.
Oh, nimeanza za Octo.
Au umeanza za hapo.
Sawa sawa. Okay, lakini natry kusemaje? Lakini natry kusemaje? Listen, listen guys, we have philosophies zenye zinakwanga zimeandikwa, and right now we have not really made our world that good for somebody with moral standards, somebody with integrity to shine or to be somebody in this society of ours right now.
To shine.
We are praising all the wrong people.
Because yes, we are praising all the wrong people. We are putting all the powers to wrong people. We are every single thing that we are doing right now is for selfish benefits. So in real life, as much as there are philosophies that kind of you would really want to live with, you cannot, because wase wamesha spoil. We are not ready yet kuishi kwa hiyo society. So you need to muscle up. Ikikuwa ni integrity ndio sihitaji for me to have food on the table ama mtoi wangu aende chuo, fuck integrity, right?
So the end justifies the means.
Yeah, call it the way you want to call it, but the means is what I want.
Hiyo ndo muhimu.
Or the end goal, man.
End goal.
Mi mtoi wangu akienda chuo, niko na do kwa mfuko, mama ako poa, niko na shake, niko na moti, niko happy, mtoi wangu anaweza enda usi anytime. Fuck integrity, man. But inifikishie because right now tujatengeneza hiyo society ikuwe perfect for somebody with integrity kuwin.
Kenye tu utafanya ikufikisha hapo, wewe utadu. Hata
Okay, as much as you say that, eh, do you find it a key role, as in unaweza penda kufunza mtu wako grow up to be a person of integrity?
Naweza mpenda kumfunza kusurvive.
kweli hiyo bedhe, hiyo ndo muhimu, survival, kwa sababu mi kitu naweza sema ni unajua for one person integrity might work na kuna ule integrity might not work, so hakuna formula. So kama we unajua njia yako, we si umesema uligrow ukiraisiwa na hiyo na unajua hiyo belief na so far imework for you.
Yeah, true.
Kama integrity ina work for you, sawa. Wewe unasema how believe unafaa kuwa na integrity to be a success, ni situation ya the end justifies the means, whatever you have to do to get there, sawa. Hivyo ndo wewe yako iko.
Yeah, si hivo unaiput ni kama naweza kill msee ndo nipate do, lakini of course siwezi kill msee, but naweza
Bro, unajua hata mwizi akitoka kejani asubuhi yuomba arudi mtaani safe, na anasemaga God bless the work of his hands.
hadi uomba. Unajua, wacha nikwambie, wacha nikushow kitu moja. Unaona kwa hii life venye mi najua right now, mtoi wangu na mimi sahii nikadedi kwa hii life, mtoi wangu atasuffer sana, si ndio? The only reason why niko kwa hii earth ni kufunza huu mtoi aweze kusurvive peke yake, unaget? Na kusurvive peke yake, sitaanza kumfunza huu Warren Buffett alisema, oh, sijui this is how we are supposed to do nini. Mi nataka nimfunze yo dude, opportunity ikikam tokea, jua umse, jua umse. Umse akikwambia toa 20K ndo upate hii shughuli fulani, fanya hivyo with immediate effect, unaona? Respect all, but fight for what like is right for you, unaona?
Like unampatia the right tools.
Nampea the right tools, as much as si right, because unajua nafaa nimpe humility and inaitwa nini, and hizi ma very good virtues zenye zinafaa zikuwe.
The virtues, yes, yeah.
But at the same time, if I give my son that virtue or my children and then niwaambie kuwa na hiyo upendo na nini na nini, people will misuse them, people will take advantage of them.
But it's always good to teach them both, eh? Like si lazima ikuwe tu okay ni humility, be a person of integrity. You can always teach them the rest of this other stuff.
Na si okay, for me mi naweza sema mingi ni zile tumekam kujionea as we move. Probably wengi wetu tulianza na hizo good virtues and all that, but as you move una realize kuna ile kona life inakusukuma, lazima kuna kapresha kana build, lazima nini na ujui ni nini itatokea out of you. So unapata out of it kuna hiyo unaacha hiyo uzuri ndio ukue fierce, ndo ukue unanipata.
Uweze
Unajua wanasemaga the good guy finishes last.
Exactly. I don't mean ndashindia nimeemphasize our society right now, and I'm telling the youths out there, you don't have to murder somebody for you to win. You don't need to infringe somebody's rights for you to win.
But you can be aggressive. You get, unaweza amua uko aggressive, unaweza amua ukose hiyo virtue yetu, unaweza amua ufanye work too hard. Tafuta venye utatafuta, taka ni makona uweze kuwin, si ndio?
That's true.
Mnaogopa nini? Mnaona kanda wakili nini?
Shaanza kushuku mzee.
Naanza kushuku, hata naanza kujiuliza ile nini tulikuwa natafuta ile day ilienda wapi, inaweza kuwa ni uli.
Because mi naangalia, kusema tu ukweli, integrity right now haijagerminate vizuri kwa hii society. Imekanyagwa na leaders, imekanyagwa na our religious leaders, imekanyagwa na
Okay, in a
Wase tunafaa ku look up to.
wasi. So nikianza kujiambia venye oh, mi niko na integrity, siwezi chukua bribe. Bra, leta hiyo bribe.
leadership perspective, sidhani ka these people like that's something they like wanajivunia. People like it's evident to the society leaders are not people of integrity.
Ni ukweli, ni ukweli, kwa sababu kama unaenda pale na nia ya kusaidia wasee, kuna vitu hazifai kuwa zinakusumbua.
Yeah, so
Unafaa kukubali kuwork na everyone around you kusaidia wasee, but the fact that unaenda pale for your own selfish gain kumaanisha una integrity.
Wewe ushaifanya kitu ukaevade integrity ndio uweze kuwin ama kupata kitu kwa life?
Not that I can think of, manze, sidhani.
Ati sasa wewe ni pamba Raila nini?
siwezi kumbuka.
But wacha mi kitu naweza kushow, mi nimetry as much, ndo nakwambia ni vitu zina come out as we live on with life.
Oh, walai for real, for real. Hata msee close to you.
Nimetry as much as kulive right by the book, by everything, but so far ndakuwa honest, si ati imeniendea mbaya, but haijawak venye ninge expect compared na si ati na compare life, but compared na wale wase nimekuwa nikiona wako outside the integrity huko naondo vitu zinawaendea fiti.
Ungetaka. Huko nyuma.
So unapata inakuwa ni kama swali unajiuliza daily, ama kulive right ndo wrong, as in ni drop off history yote, maybe ndo chance yangu itakame up.
Yeah.
Hivyo ndo na mean. So ndo nakwambia so far sidhani kuna kitu nimefanya enye iko in question kugain kitu, but sasa mahali niko on the fence, lakini
Ndio unaona. Oh. Lakini kuwa cautious, si ati ni place uwezi, lazima utrend very carefully.
very
Yeah, true.
Mi nilitrend very carefully, nikapass exams nikiwa high school.
very
Juu integrity mtu wangu ilikuwa imethrowiwa out of the window.
Wewe kupatanga C minor buda, sema kweli.
Hii bosi yangu nilipass mbaya no, juu nikiwa chuo kuna vitu mingi sana nilidu, na hata si mi peke yangu, mamangu, my mother manze, big up ule madam, integrity iko huko zero, kwa sababu ule madam nilikuwa nikienda usi, alikuwa anajua kila mtu, naambiwa fulani, jambo, nani anaitwa fulani, kuja kuja kuja, ingia usi, naingia wa kwanza chuo, napigwa naambiwa, hey, huyo ni mtoto wa fulani, msimsumbue, kwa sababu mother integrity ilikuwa zero, pesa tu ndio ilikuwa inabonga, ni aje, chukua chukua. Haikuwa, of course ilikuwa ilinisaidia kupush vitu kidogo kidogo kwa life, but when opportunity ikikam, nimesema nini, Russia mpaka Russia.
hiyo joke ni mbaya na unarudia sana, una force tumeireject.
Yeah. Okay, ukiongelea hiyo story ya integrity bado unaweza pata hawa wase unaona maybe they are doing good in life and you're very sure huyu jamaa ako na zero integrity. He might be doing these other things, eh? Mse unaweza pata ni mse ako focused, mse ako discipline, anajua goal zake, either personal ama anajijua fiti and is working towards their goals and everything, na ana integrity. That's totally different. Huwezi sema mi niko na integrity hapa hivi ndio nanzuilia hizi vitu zote, alafu unajua pia kila mse anakuwa na time yake pia, unacheki, when it come to success and all that.
Mse amesema ukweli.
Hata mi sikuwa nimefikiria hivyo.
Unaona uko umefikiria, juu hata mi nimeona hivyo, kwa sababu unajua kwa nini wazungu wengi wanakwanga, hata wacha hata wazungu, wasetu wenye wamemachua kibrain, as much as wako na hiyo integrity, wako na hard work venye mse amesema hapo, na concur naye kabisa, una get. And at the same time sisi tunajifanya tuko na integrity, yet hatuna hard work.
Tuko lazy.
Tunakuanga tu ni God, mtu tu anasema, mi wacha niombe Mungu na nikuwe na integrity.
Na unapata ni msee mwingine lazy mbaya.
Umenikumbusha watu wa kuomba.
Watu wa kuomba, unaomba tu niko na integrity.
Ehe.
Hautaki kuwork.
Umenikumbusha ule anti yako.
Oh, auntie yangu sa hii hata si story na integrity, lakini ule madam ali siku ya elections anakuwaga msee wa hizi machurch za Legio Maria.
Legio Maria.
Ule madam anapiga flip mbaya hivi
Ah. Au wenye wanavaanga madurag fulani.
inaitwa kupiga soma maflip, anapiga vuvu na ni madam ako 50.
Piga eh.
Anakuwaga nakwambia anarukanga, anaweza dance hivi.
Anazipiga akiomba. Spirit imeingia.
Uko kwanza hawa wanajuanga John Angel Gabriel. Wanatembeaga hadi na masword mzee.
Wako flexible mbaya.
Sasa anti siku ya kupiga kura alikuja akaniuliza, Steve, umepiga kura? Nikamwambia mi nimepiga kura. Nikamwonyesha nini hiyo mark fulani. Akaniambia, Manobera, hiyo ni mzuri, hiyo fulani.
Wapi mark gani wewe? Mark gani?
Mi uoga nimeziclean mtu wangu.
Ah, manicure nini nini nini.
Lazima kidole ikuwe safi. Nini makucha nini nini. Sasa huyo madam akaniambia, umepiga kura? Nikamwambia mimi nimepiga kura. Akaniambia very good, very good. Umepiga mtu wetu? Nimepiga mtu wetu. Ah, sawa, good. Kidogo nikamuuliza, na wewe yako kwa nini hujapiga? Iko wapi yako? Ati mimi nilienda kwa madhabahu, nilikuwa naombea mtu wetu apite, so nilikuwa naomba the whole day. Nikaombea, sasa umeomba na hujapiga kura.
Na hujapiga kura.
Sasa itakuwaje? Unaona?
Wahesabu maombi, wanahesabu votes.
Bana, so alikuwa akaniambia, yani unajua, nikamchallenge nikamwambia hapana, ungepiga kura, juu kura Mungu ndo amekupea uende umpige. Sasa kama hujapiga kura then Mungu hajaongea na wewe.
Makosa.
Makosa. Niliambiwa niende nibuy candle ngapi?
Mbili.
Mbili. Nishike hii side na hii side. Ni maombi.
Mpaka zimelt zote.
Zimelt ziishe zote kwa mkono.
Nakwambia nilikuwa napigwa tu makofi za kichwa.
Ay, na uli buy candle?
Nilibuy candle.
Walai.
Ule anti achezi akisema buy candle, buy candle.
Eh. Ehe.
So, omba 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 hadi hiyo wax imemwagika kote kwa mkono, imeniban. Nafaa niombe hadi nikasema tu ni sawa. Lakini in real sense najua jo hii maombi yenu ni muhimu, lakini saa zingine pia apply logic kidogo. Sasa faith without action.
Faith without action.
No wonder nakwambia integrity ni poor, and it's something that's very very amazing, but it has not really germinated well in our society for you to achieve your goals, because people wamefunga hizo loopholes za integrity kuwin. If you try using integrity for you to win, you will never win. Kutakuwa na obstacles. Kutakuwa na obstacles za wenye hawatumii integrity. So for you to win, go hard as well. Mnaonaje?
Oh, go hard, go hard, yeah, but go hard with integrity ama go hard.
No, makes sense.
Go hard without integrity. Fuck integrity.
Fuck integrity.
Yeah, fuck integrity.
Mi bado nakufa no.
I love integrity. I love that name, inakaa vizuri.
Mi bado nakufa no story integrity.
Ushaona hata Integrity House huku Kenya venye nakaanga?
Imebeat.
Inakuanga imebeat, alafu inakuanga alafu wase wote wenye wanakuanga hawana integrity hutokaje hapo?
Wamechapa renovation buda, unafaa utembee huko.
Ni mapicha tu. Chik, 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 chik.
Hawana integrity.
Anaingia kwa V8 yake, anapigwa bond, ameishia, amekutoka pesa ngapi? 12 million, sijui 1 billion, sijui nini.
Na
Wewe uko na integrity hapo, hata NHIF hujalipa. Umelipa NHIF.
akona Fuliza.
Ako na Fuliza. Wewe
Mwingine hapa hawezi piga simu, Okoa imejaa.
huwezi piga Okoa imejaa integrity yako, hata haiwezi piga
Okoa 500.
Eh, man.
simu.
Hailipi bills.
As much as see, we are not supposed, this show is supposed to talk about the things that we don't want the people fear, right?
Integrity hailipi bills.
And the unspoken conversations, and this is one of the unspoken conversations that I'm speaking. I'm not really training any youth, or I'm not really radicalizing any youth. I'm not saying that integrity is really something that we shouldn't practice. We should practice integrity. It's very important. But again, the main reason why I'm saying that I myself cannot think that integrity is a non-issue for me to achieve my goal, is the fact that our leaders, people whom we look up for, right? People whom our leaders, our political leaders, our religious leaders, our teachers, wase wanafaa kutuguide, they don't really uphold it.
Wasi wanafaa kutu guide.
And they are not upholding it na wanaendelea kukuwa successful in life. Wase wenye wana uphold integrity, wazazi wetu ushago, mzazi wako, kwanza mzazi wako ame uphold integrity mbaya, na mzazi wako ame uphold design ya ngori, lakini ako happy? Unaona, as much as unaweza sema ako happy, hayuko happy, ana feel like amenyanyaswa.
Kweli.
So mi naona we are so far kuanza kusema integrity.
So sahi unakumbuka ile swali fulani ya CRE ati you are walking in the streets, uone pesa kwa ground, what would you do?
Bunda la pesa.
A, weka kwa mfuko. B, pelekea ni pasta ama ni nani,
Nani, polisi.
ama sijui whatever. So saa hii in short, we hiyo answer yako inaweza kuwa nini?
In real life ama niko kwa exam?
In real life,
In real life, okote hiyo do, weka kwa mfuko.
weka kwa mbosho.
Ala.
Kwa hivyo una support huyu mjama wa nduthi huyu, huyu jamaa wa nduthi mwenye amenini
Aha.
Yeah, kuna jamaa na trend by the way, Wanduthi alipoa sijui ni 2 point what million apeleke Eastleigh in cash. Jamaa si aliyepa naye akaondoke
Boss, huyo jamaa is a winner. That guy is a winner.
ameenda anze maisha mahali ingine na ameondokea shida.
Wapi? Unajua anaenda kwa Uzbekistan. Ala, naenda tu Uzbekistan ama ni si ndio?
Na huko yeye ni star mbaya.
Ala, mi niko mbaya sana.
Yugoslavia.
Naenda nakatengeneza ka cottage kangu polepole, mambuzi hapo, mafarming nini nini, natulia because wewe kama uko very serious, kwa nini hiyo do ungetuma na the right channels kama bank, kama M-Pesa?
Man.
Kwa nini unipe 2 million nipeleke kutoka na nduthi nipeleke umse?
Lakini unajua
Hiyo si wash wash. I don't know, but
But pia msee ni kama ununue TV 70 inch alafu ibebe na nduthi. Yaani umefika hiyo bei yote ya kununua hiyo TV alafu ukose
ubebe na
alafu nipitishe.
pesa ya kuiweka kwa cab.
It makes sense.
It makes sense.
it makes sense kwa sababu kama if you're true, unataka kutuma 2 million kwa msee, tuma na account. We have like proper channels za kutuma hiyo do. Kwa nini upe msee wa nduthi? Hapo kulikuwa na discrepancy nyingine design ya ngori.
But unaweza pata pia mwenye alipeana hiyo do itumanishwe hivyo, unaweza pata maybe it's not the first time and they have their own reasons. Unacheki?
Which are the reasons which are illegal?
Okay, they have their own reasons. And me, I'm not in a position to say that, eh?
Because it's very illegal kubeba hiyo do.
Hiyo do mingi man.
Cash, it's very illegal.
But now you see where integrity inaingilia hapo hivi. If he was a person of integrity, najua wase wengi is agree na mimi in this nini. Like ange just do your job. Unacheki? Umepewa shughuli upele. Cause nini hujui consequences za hii nini?
Upo sasa upigwe tu na baridi kifua, umebeba 2 million.
You don't know the so umekuwa ukipigwa baridi kila siku, hiyo ni job unapiga umezoea.
Lakini si ni opportunity imekam.
Kuna ile joto pesa huleta, unajua. So alisikia joto hizo dakika mbili kiasi,
Na sasa kuna
Usiibe do ya msee.
akasema ako sawa sasa, ametosheka,
but that's stealing, my friend.
It's stealing, it's stealing.
aondoke.
It's not something that I'm praising. Okay, I'm praising it. But I'm mi sijui, but nataka a win, unaona, because
Nakupata.
Obviously kila mtu
because
Ni
ataka win.
integrity.
ukweli, lakini life ikikunyorosha, kuna ile time unaonaga msee ana win mpaka inafikaga mahali kwa movie una support the ule mjamaa alipiga hiyo heist, wao ndo watu una support kwa sababu life venye imekunyorosha, umeshandwa mbaya na kuonyesha sasa
Kidogo anashandwa.
Ni kweli, because we Kenyans, we don't like good things. Every single good thing yenye nataka kukam, sisi huko tunaioppose. Ikifika ni politicians wazuri, tunakonga tuna oppose. Ni kweli.
tunawatupa nje.
Ikifika tunawatoa nje. Omtata ameng'ang'ana, at least juzi ndo amepata after huo mnigadi
Na msee venye utupigania walai.
huyu jamaa amejichain hadi hivi kwa courts. We, unacheki number two, when nini policies mzuri zikiwekwa, we don't really follow. Kama hiyo ya kutuma do, kwani tu usitume do? Kwani upe mtu wa nduthi 2 million? Kwani wewe umetoka wapi? Aya, as much as tutaongea hizi maneno zote, kuwa na humility, kuwa na respect, kuwa na love, kuwa na hizo vitu zote, lakini integrity limit. Angalia mali unarusha hiyo integrity. Kuna places unaweza rusha hiyo integrity, lakini kuna places mi siwezi rusha integrity.
No go hard.
Mimi nyi rusheni integrity vile mnataka. Najua sahii mtashindia.
Ndo tunaambia wasee, as we've said, hizi ni views zetu, experiences zetu.
Yeah,
Tumewapatia hiyo topic. Take it upon yourselves, whatever you want to do with what you've heard today. Unaweza pia tuambie hapo kwa comments, what do you think your story?
Are you siding with Steve story ya integrity should be tupiliwa mbali, ama una side na Charles pale unasema you should have integrity? Na on that note, I think viewers wetu wana integrity kwa sababu wanatuchocha pale lakini watupatii subscription. Mnatuangusha sana. Kama mko na integrity mngekuwa mmesubscribe.
Mungekuwa mmesubscribe.
True story.
Kwa hivyo unaona watu wengi ni mafans wa Steve wana integrity.
Yeah.
Cheers, asanteni kutujoin. Imekuwa fiti. Patane next episode. Drew.
Steve Unspoken Logic hapo.
Charles up.
Asanteni, asanteni. Tuonana baadaye. Baadaye, baadaye watu wangu.
Adios amigos.